Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mbeya, Dr. Tulia Ackson ameshiriki mbio za pole yani jogging zilizojumuisha klabu mbalimbali za jijini Mbeya. Baada ya kuhitimisha mbio hizo katika uwanja wa soko la Uhindini, Dr. Tulia Ackson amewahimiza wananchi kufanya mazoezi ili kujikinga na magonjwa mbalimbali.
Nivipongeze vilabu vyote, vingine ni vipya, vingine ni vya kitambo kidogo. Ninawapongeza sana sana kwa sababu mnanitia moyo kiongozi wenu, asanteni sana. Kwa nini nawashukuru? Huko nyuma mwaka 2017 tulipoanzisha marathon, tulipoanzisha hapa marathon, ilibidi vilabu vya kuja kufurahisha viwe vinatoka Dodoma mpaka hapa kuja kuongoza zile mbio za kilomita 5. Kwa nini? Kwa sababu sisi tulikuwa hatuna vilabu hapa vya kukimbia, lakini sasa vimeongezeka vingi sana kuliko muda hata huu ambao marathon ipo. Kwa hiyo ninawashukuru sana ndugu zangu kwa kujitoa kwenu, kwa sababu mimi ndugu yenu huwa sipo kila siku, lakini ninyi mpo kila wakati, mnahamasishana, mnahamasisha watu wengine kujitokeza. Kwa hivyo ninawashukuru sana sana sana. Kwa nini nawashukuru? Kwanza, maana yake Mbeya kama jiji tuna uwezo wa kujitosheleza kwenye mambo yote. Mbeya oye! Maana yake kwenye mazoezi tuko vizuri. Tukiitisha mashindano hapa, zawadi zitakuwa zinabaki hapa, au vipi? Sisi tutakuwa tumejipanga vizuri, si ndio? Lakini kwa upande wa pili, maana yake zile tunazohangaika nazo zile bima za afya, amezungumza hapa mwenyekiti wa Jogging Club ya rufaa hospitali yetu ya kanda, anatueleza kwamba kule tukiendelea na kuhamasisha watu kufanya mazoezi tutapunguza safari za kwenda hospitali kwenye matibabu. Kwa hivyo niwaombe ndugu zangu, wengi sana tuliokimbia siku ya leo ni umri ule wa ujana na kati hivi. Wengine mimi na mheshimiwa diwani umri wetu kidogo umesogea mbele, japokuwa tunakimbizana na nyie, lakini wengi hapa tuliokimbia ni vijana. Sasa tunahitaji kwenye vilabu vyetu tuwe na wazee pia, kwa sababu tunaenda mwendo taratibu, na namuona mzee mmoja kule aliyewakilisha. Hebu wazee waliowakilisha jamani, wapite huku mbele wazee waliowakilisha. Mnaona mfano kama huu. Sasa sisi vilabu, kwa sababu sisi vijana tunaweza kufanya mazoezi kila wakati, lakini tuhakikishe tunawahamasisha na wazee wetu kushiriki. Siku nyingine tusiwakimbize mbali kama leo. Tukishajua siku hiyo watashiriki wazee wetu labda mara moja kwa mwezi, basi tunaenda mwendo wa kutembea hata kilomita 2, basi wazee wetu hawa wanakuwa na wenyewe wanashiriki vizuri, si ndio jamani? Na sisi tunatamani Mbeya mjini tuwe na wazee wengi wenye busara na wenye hekima kwa ajili ya kutuongoza sisi vijana. Kwa hiyo niwatie moyo jamani. Yule mama mwingine mbona amekimbia tena fasta? Vilabu vyetu, maana yake kila mtu ataona mazoezi ni sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo tutawasaidia wazee wetu kuishi umri mrefu ambao tunawahitaji, lakini na sisi watoto wao watatupunguzia kale kamzigo ka kuwatazama nyumbani, mara anaumwa pressure, mara kisukari, vitapungua, si ndio jamani? Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuhamasishana, tuwe wengi zaidi, na sisi Mbeya lazima tuwe wa mfano. Sisi tunaitwa Green City jamani, mazoezi huku kwetu yanafanyika vipindi vyote. Kwa hiyo ninawashukuru sana.
Nao baadhi ya viongozi wa klabu za mwendo pole walipata fursa ya kutoa neno.
Wi. Kwa jina naitwa Dr. Uwesu Omari Mchepange, ni mwenyekiti wa MZRH Jogging Club. Hii ni klabu ya mbio za pole ya hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya. Sisi kama hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya tuliamua kuungana na wanajogging wengine kwa kuanzisha klabu yetu ya mbio za jogging, kwa sababu sisi tunatoa huduma za kutibu pale magonjwa mbalimbali, lakini tunaamini pia kwenye kukinga haya magonjwa yasitokee, na mazoezi ikiwa ni pamoja na jogging ni sababu kubwa sana ya kukinga magonjwa yasitokee. Hivi sasa watu hawafanyi mazoezi, tunaona ongezeko kubwa sana la filling stations, vituo vya kujazia mafuta. Mafuta haya ni ya magari, bajaji, pikipiki na kadhalika. Inaonyesha kwamba utamaduni wa mazoezi umepungua sana sana sana. Kwa hiyo tunavyoona watu wengi sana wanajiunga kama hivi kufanya mazoezi, sisi tuna furaha kubwa sana kwa sababu tunapunguziwa pia hata mzigo kule hospitalini. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini Lakini pia naibu spika wa jimbo wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuungana nasi katika mazoezi haya. Tunakushukuru sana sana na uendelee kushirikiana na sisi tena na tena na tena. Asanteni sana.
Mimi na wanangu, asante sana. Ndugu Mheshimiwa Naibu Spika, kwa majina naitwa Jacob Godwin Madeje, ni mwenyekiti wa Mbeya Afya Kwanza Jogging Club. Kwanza kabisa tukupongeze na tukushukuru kwa kukutanisha vilabu, lakini pia sisi kama Mbeya Afya Kwanza, naomba nitambulishe matukio makubwa mbele yetu yaliyopo kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 1 Januari. Haya matukio sio kwa nguvu zetu. Tunaamini kabisa mwezi wa 6 tulikuwa bungeni, kwa nguvu zako Naibu Spika, tuna mwaliko Zanzibar tarehe 31. Kuna tukio kubwa sana, kama sikosei mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais kule Zanzibar. Kwa hiyo tarehe 31 tuna mwaliko Zanzibar. Lakini pia hiyo tarehe 31 mwezi wa 12 mpaka tarehe 3 Januari. Lakini tarehe 9 mwezi wa 12 huu kama Mbeya Afya Kwanza tutakuwa tuna tukio kubwa hapa Mbeya kwa ajili ya kwenda kuwaona wenzetu walioko magereza upande wa kina mama na watoto. Kule tutapeleka vifaa vya usafi. Kwa hiyo tupo kwenye mchakato, tarehe 9 tutakuwepo magereza. Kwa hiyo karibuni vilabu, tuungane kwa ajili ya kwenda kuwaona wenzetu wa magereza ambao wao wamekosa uhuru kama tulionao sisi. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu kwenda kuwaona. Kwa hiyo tutapeleka vifaa vya usafi magereza kwa ajili ya kina mama pamoja na watoto walioko magereza. Asante sana.
Kwa jina naitwa Shaibu Rashidi Mchata, ni mwalimu wa mazoezi wa chuo Rwanda Jogging Club. Kwanza kabla ya yote nimshukuru Mheshimiwa Tulia Ackson kwa kuona umuhimu wa mazoezi na kukutanisha pamoja na kufanya mazoezi. Kwa hiyo nimpongeze sana, tupige makofi kwake.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.